Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuhusu ushirikiano, tulikuwa na mazungumzo mazuri kuhusu maeneo ya kushirikiana kwenye nyanja za elimu, kilimo, biashara, uwekezaji na utalii. Tumekubaliana lakini pia kwenye maeneo ya ICT au TEHAMA, kwa sababu wenzetu ni wazuri kwenye eneo hilo. Tumekubaliana kuendelea kuimarisha ushirikiano uliopo na kuhamasisha uwekezaji zaidi kwenye sekta za kimkakati kama vile viwanda, uzalishaji, nishati, madini, gesi asilia na uchumi wa bluu. Nimemshukuru Mheshimiwa Rais Duda kwa utayari wa nchi yake kupitia wakala wa mikopo ya usafirishaji au kule kwa wanaita KUKE kutoa bima kwa benki za biashara kwa ajili ya kutekeleza mradi wa reli ya kisasa kwa vipande vya Makutupora hadi Tabora na Tabora hadi Isaka, yani SGR Lot 3 and Lot 4. Hii ni hatua kubwa sana kwetu katika kuendeleza mradi huu wa kimkakati utakaoifungua zaidi nchi yetu. Aidha, ni ishara kuwa Poland inatambua umuhimu wa mradi huu kwa maendeleo ya Tanzania, lakini pia katika kukuza biashara kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Wataalamu wetu wanaendelea kukamilisha taratibu zitakazowezesha ushiriki wa wabia wetu Poland katika mradi huu kwa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Eneo jingine, ndugu wanahabari, ni upande wa utalii, biashara na uwekezaji. Kwa miaka ya karibuni tumeshuhudia ongezeko la watalii kutoka Poland kuja Tanzania, hususan kule Zanzibar. Kama ilivyotangulia kusema, Poland ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa wananchi wake kutembelea Tanzania, ambapo takriban watalii 41,000 walitoka Poland kwa takwimu za mwaka jana. Katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, mwezi mmoja, watalii 6,000 kutoka Poland walitembelea nchi yetu. Sasa ili kuchochea zaidi utalii pamoja na biashara, tumewaelekeza wataalamu wetu kuchukua hatua zitakazowezesha kuanza kwa safari za ndege moja kwa moja kutoka Poland na kuja Tanzania, na tumeweka ombi letu hilo kwa msisitizo mkubwa kwa wenzetu wa Poland. Pamoja na hayo, nimetumia fursa ya mazungumzo yetu kukaribisha wawekezaji kutoka Poland kuchangamkia fursa za uwekezaji kwenye sekta utalii, hususan katika eneo la ujenzi wa mahoteli. Uzuri ni kwamba tayari kuna makampuni kadhaa ya Poland yaliyowekeza kwenye sekta ya utalii. Kwenye mazungumzo yetu pia tumebadilishana mawazo kuhusu maeneo mengine ya kiuwekezaji ambayo yako wazi kwa wawekezaji kutoka Poland na nchi nyingine. Lakini kwa upande wa Poland nao wamesema maeneo ambayo wako vizuri katika uwekezaji, nayo ni maeneo ya uzalishaji katika viwanda. Tumezungumzia kampuni moja kwa umahususi wake, Luke Company, ambayo inatamani kuja kuzalisha hizi taa zinazotumia green technology, waje kuzalishia hapa Tanzania. Lakini pia wamesema wako vizuri kwenye TEHAMA, wako vizuri kwenye cybercrime au makosa ya mtandao, wako vizuri kwenye mambo mengi ya uzalishaji viwandani. Kwa hiyo tumekubaliana timu zetu za wataalamu zikae zizungumze na tuone maeneo gani mazuri ya kufanyia kazi. Lakini kwa ujumla sote tumeona kwamba kwa ushirikiano tulionao kwa muda mrefu, masuala ya biashara kati yetu bado ni madogo na tunapaswa kukuza biashara kati yetu. Tulizungumza pia mradi ule wa matrekta na ujenzi wa vihenge ambao tulikubaliana na Poland, Na mradi huu ulikuwa milioni 110, lakini tukakumbana na changamoto mbalimbali katika kutekeleza mradi huo, bado haujakamilika, na tumekubaliana timu zetu zikae zijadiliane na tuone njia nzuri ya kukamilisha mradi huu, lakini pia kukuza mahusiano katika maeneo ya kilimo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.